Mkurugenzi alisema atakalotokea mwenyekiti utakamatwa pamoja na halmashauri yako. Mwenyekiti jisalimishe mapema, ondoka kwenye kijiji hiki. Lakini hatuko tayari kuja kugawa maeneo ya mifugo ili sisi wafugaji tuteseke. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Na kama Kilosa imetaka sasa mgogoro wa wafugaji na wakulima, wameanzisha wao viongozi. Kwa hiyo mimi nasema hilo hatutakubali na hatutokubali.
Sasa kama wewe mwenyekiti wewe umekaa na mkurugenzi na makajaja watindika kuja kugawa eneo letu, kwa sisi wananchi wa Ngaite nimesema hivi, hapo hakuna mtu yeyote ambaye anakuja kugawa lile eneo. We kama mmekula rushwa kule kule, wewe utajua mwenyewe. Lakini eneo letu kama eneo letu hatukubali. Kwa sababu ile eneo 422 tunatengeneza shule ya watoto ya awali. Sisi tumetoa gharama zetu kwa nguvu zetu bila msaada ya serikali, tumetengeneza shule ya watoto wa chekechea. Na shangaa nasikia wewe unataka kuja kuvunja ile nyumba. Ile nyumba ingivunjika na wewe tunakuvunja.
Mkurugenzi asije akajua labda hili analolifanya ni kitu cha rere mama chu cha kawaida, sio ya kawaida. Atoe notisi na awaeleze wananchi wa Ngaite wamefunja sheria gani, ama pale ni eneo la mapori. Sasa mgongano mkubwa anayeleta ya kisiasa, kwa nini mambo ya kisheria yanapelekwa kisiasa? Na msi mkurugenzi jambo la kisheria apeleke kisheria, jambo la kisiasa awaachie wanasiasa waongee, lakini yeye ni mtendaji aongee.
Sema kwamba halmashauri ya Kilosa hatuko kwenye mpango wa kuwanyang'anya ardhi, ila tuko katika mpango wa kuwapanga, kwa sababu utakumbuka mwaka jana katika kijiji cha Ngaite katika bloku 422 wakulima hawakuweza kulima kwa sababu walikuwa wakienda kulima walikuwa wanapigwa, wanapata changamoto ya kufukuzwa mashambani na wafugaji. Lakini katika mwaka 2020 mkuu wa mkoa alifika katika eneo lile na kutoa maamuzi ya mkoa ya kwamba wale wakulima na wafugaji wapangwe, na katika mwaka 2020 wananchi pale walifanya kazi zao kwa usahihi kabisa. Lakini mwaka 2021 kulitokea changamoto ambapo wananchi ambao ni wakulima walikuwa wakienda katika maeneo yale wanafika wanafukuzwa. Kwa hiyo katika mwaka huu tumerudi katika eneo lile kwenda kuwapanga vizuri kama inavyohitajika na maamuzi ya mkuu wa mkoa aliyepita. Niseme tu eneo lile sio la kijiji cha Ngaite. Watu wa Ngaite hawana eneo pale, kijiji cha Tindiga hawana eneo pale. Lile eneo ni eneo la NAFCO. Kwa hiyo tunachokifanya ni ile ile block walikuwa wakiitumia wote watumizi wote wawili, yani wafugaji na wakulima. Sasa kuna watu wengine wametokea, kikundi cha watu wachache, wakulima wakienda kule wanafukuzwa na kupigwa. Sisi tumesema hili hapana. Kwa hiyo tutakwenda kuwagawa na kuwaweka sawa, tutaweka mipaka. Na kikao changu cha mwisho nilifanya na wananchi wa kule wa Ngaite, wakiwepo viongozi wa Ngaite na wakiwepo uongozi wa Tindiga, na tukawa tumesema kwamba tutakwenda kugawanya na kuwaweka katika mipaka. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba hakuna mwananchi anayenyang'anywa ardhi, na ile ardhi sio ya Tindiga wala sio ya Ngaite, bali ni eneo la NAFCO ambalo kwa sasa hivi wananchi wanalitumia, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha usalama na kuwepo na kuwapanga wananchi ili waweze kufanya shughuli zao za msingi.